Mpoki, umesikia wanaume wanapitia ukatili?
Hata mimi nimepitia hiyo.
Wewe umekatiliwa wapi?
Naenda kwa kamanda kesho kuripoti.
Umefanywaje?
Sasa unaona kwamba tusingekuja hapa asingeona umuhimu wa kwenda kuripoti kwenye jeshi la polisi.
Yes. Tunaamshwa usiku, unapigwa makonzi. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi usiku muda wa kulala?
Na ukinyimwa chakula cha usiku sio ukatili wa kijinsia, yani kama hivi nimerudi yani. Dina yani nimekosa.
Na yenyewe ukatili wa kijinsia kashtaki.
Ukatili
Tunaomba tu mjitokeze dawati la kupinga ukatili na kijinsia, mtasikilizwa na chochote utakachokisema pale itakuwa ni siri
Ukatili nimeshaelezea.
Na sasa hivi paboreshwe.
kati yako na afisa jeshi la polisi. Kwa hiyo usiogope kusema.
Paboreshwe kusiwe kuna
Yatosha.
Yatosha.
Yatosha, Mpoki usiongeze kitu.
sikia. Kusiwe kuna dawati, sasa hivi watuwekee sofa la jinsia.
Dawati limetosha.
Linatuumiza, mbao tupu ile. Mbao na nyama.
Jamani, tunasema ukatili sasa inatosha.
Kwa kweli.
Nimesimama hapa kama makamu wa rais wa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na afisa habari kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Tunaomba amani itawale.
Jioni ya leo.
Mambo ni mengi kama ulivyosikia, tunazungumzia swala la ukatili. Inawezekana hapo unatusikiliza na haya tunayoyasema umeyasikia, lakini kuchukua hatua sasa. Na wimbo umeimbiwa. Kuchukua hatua, chukua hatua mama, chukua hatua baba. Mpenzi.
Ndio. Kwa kweli tumeamua kwamba tuhakikishe tunapeleka ujumbe hata kwa njia ya uimbaji. Kwa sababu wengi wanafanyiwa ukatili lakini hawajui waende wapi. Na kama wimbo unavyosema, tunamshukuru Rais, tunamshukuru Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi, amelituma Jeshi la Polisi kuingia mtaani kuelimisha jamii. Lakini tumezungumzia vitendo vya ukatili kwa wababa na wamama, lakini pia kwa watoto. Watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kama inapotokea baba na mama wanakuwa hawaelewani. Mama hasira zake zinaishia kwa mtoto. Atampiga mtoto, atamsemea maneno makali kwa mtoto wake.
Kwa hata mzazi anaweza kuwa katili kwa mtoto.
Lakini pia tujitahidi wazazi, hata kama unaishi na mtoto ambaye sio wa kwako, labda ni mtoto wa kambo, ni mtoto wa ndugu yako, ni yatima, basi uishi naye vizuri. Sio mtoto wako unampa maandazi, mtoto mwingine unampa mihogo, ule ni ukatili. Tujitahidi. Lakini pia nitoe shukrani nyingi pia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kupinga ukatili wa kijinsia, Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Tumekuwa tukishirikiana naye sana, ni waziri wa tofauti sana. Mheshimiwa Waziri wakati wote tukimpigia simu, tukimtumia message anatujibu hata kama ni usiku. Binafsi mimi nilikutana, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nilishakutana na mtoto na watu mbalimbali, lakini pia nilikutana na mtoto ambaye aliungua moto na ni yatima. Niweza kuwasiliana naye, akaniunganisha na mkurugenzi wa tiba, nikaenda Muhimbili, nikaunganishwa na mtu mmoja anaitwa Mwasota ustawi wa jamii. Mtoto akaweza kufanyiwa operation na akapona kabisa, kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa Waziri. Kwa ni waziri ambaye kwa kweli kwenye masuala ya kijamii yuko mstari wa mbele.
Jioni ya leo.